Nikarudi tena nikamwelezea baba. Yaani kitu ambacho kinachonishangaza, mimi naweza nikikaa nyumbani bosi yote asinikumbuke, lakini nikiingia tu ibadani napigiwa hata na mabosi watatu wananitafuta.
Anakupigia ili utoke hapo.
Sasa nikafikiria hichi ni kitu gani ambacho mbona nikiingia kanisani watu wananitafuta, alafu nikiwa nyumbani sitafutwi.
Kitu gani?
Nikasema hapa kuna kitu.
Kuna kitu hapa. Piga makofi mengi na vigelegele.
Nikaja,
Mwambie mwenzio kuna kitu hapa.
kuna kitu hapa.
Kukanyaga tu kwenye madhabahu kuna kitu.
Amin.
Mwambie kukanyaga tu kwa madhabahu kuna kitu.
Kuna kitu.
Sema amina.
Amin.
Twende haraka haraka. Ukapata kazi. Baada ya kuomba ukapata kazi.
Tulipoomba na baba, bosi akanipigia tena simu, nikamwambia baba naenda kazini. Baba akaniambia nenda.
Nenda.
Nilipofika pale siku ya kwanza nikaambiwa nisifanye kazi yoyote. Sasa mimi nashangaa, nimefika kazini afu mimi nimekaa hivi inakuwaje?
Naambiwa nisifanye kazi, ndo kazi sina au vipi? Watoto wakalishe chini hapo vitu hapo ndio wakubwa.
Nikapewa hela ya nauli, nikapewa nauli 20,000, ambacho kitu ambacho sijawahi kupewa, yani kutoka maili moja kufika mpaka hapa nikapewa nauli 20,000.
Piga makofi mengi na vigelegele.